Asante sana ndugu wa Kongomani wote mahali popote pale mulipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Sisi wote tunasema pole na shida tunayo ya wavamizi wa nchi yetu na hawa wa teroriste wa nchi yetu. Leo ni siku ya tatu, tariki 5 mwezi wa 3 2025. Naomba sauti ifikirie Wakongomani wote wote kwa jumla. Ujumbe kwa Wakongomani na jeshi la FARDC, jeshi la FARDC na sio jeshi lote la FARDC, ni wale wasaliti ambapo wanasaliti nchi. Tunajua tuko na nyinyi pamoja kwenye front ya kupambana na M23. Tuko sisi wote pamoja kwenye front za kupambana na M23. Me tunasema hivi, kundi yoyote ya FARDC aila FARDC yeye peke atakaye kamata kano ya silaha yake kupiga mzalendo tukiwa kwenye shamba la vita, aiza shamba la mapambano, aiza kundi yoyote ya FARDC itakayochukua silaha yake kupiga tu mkongomani, aiza wazalendo, jueni ya kwamba tutaacha kwanza M23, tunatwanga wale wasaliti wa nchi yetu, juu tunajua wasaliti ni wengi sana,
Mon major, mon major. Nalipwa 80.
wasaliti ni wengi sana, na wanaouzisha hii nchi ni FARDC, sio wote. Kuna baadhi ya FARDC zaidi watu wa Rutshuru kule, watu wa Rutshuru, wale watu wa Rutshuru, wale wa mapua ya mrefu wale, tulishajua siri yenu. Na kama munakuja kufanya muungano na sisi pamoja, wazalendo aiza wakongomani pamoja, nasema kama mkongomani, jueni ya kwamba mutakiona kama muliuzisha Goma, mkauzisha Bukavu, hii ingine eneo ambapo mnakuja kupatikana, mkijua kwamba labda mtakuja kuuzisha hiyo maeneo, mjue kwamba mtakufa mwe wote. Hatutapiga inosa na hatuna vita na FARDC na hatuna vita. Tukisema FARDC tunasema serikali. Me tuna vita na FARDC wasaliti ambapo wanataka kusaliti nchi. Hii message mpelekee wa FARDC wote mahali popote wale walipo. Na kama mnakuja kumafro ili mnakuja sasa tusaidiane vita, ile mnakuja kutuuzisha, mjue kwamba mtauzisha budongo, me nyinyi hamutakuwaka tena Mkongo.
Ile mai uniwekee nayo karibu.
Mutauzisha nchi, me mjue kwamba uzima wenu hautakuwepo.
Mai ya kukoga
Juu tukiona tu kano ya FARDC inapiga tu mzalendo, tunaacha kwanza M23, tunawatwanga kwanza wale wasaliti wa FARDC.
itakuwa pale karibu ndio.
Tunajua hiyo mbinu zote zinazofanyika kwa viongozi wa moja wasaliti kwa M23 tunajua na tumeshajua. Hatutishike na hatuogope. Me tuko hapa juu ya kufanya nini? Intervention na vita ya nchi yetu.
Sema hivi utanitilia ile mai karibu ndio ya kukoga.
Tumeiona Luvungi leo, Luvungi leo FARDC wao kwa wao wamesambaratikana. Yaani FARDC ya Luvungi leo wanakuwa vikundi viwili. Kuna kikundi kimoja cha wale wa FARDC wenye kutoka Makalemi wanakuwa upande wao. Leo waligabuana, leo walileta fujo. Na wale wenye kutoka kule Manoro Kivu kule. Wale wenye kutoka kule Manoro Kivu nao wanakuwa kundi yao. Sasa sisi ila hatuingilie. FARDC kama wanabebana wao kwa wao habituone. Me wowote watakao kwenda tofauti ya kutetelea nchi wala udongo wa nchi, jueni ya kwamba pale itakuwa hasara, pale itakuwa hasara, pale itakuwa hasara, kwa kuwa walio wengi wa FARDC wamekwisha uzikana, wanakuwa watu wananga, na yetu tunawaambia mambo ya kweli. Na kama kuna kundi ya FARDC iko Luvungi, iko Kamanyola, iko Katogota na eneo zingine Sange, juu ya kuuzisha hii maeneo hii, jueni ya kwamba hii eneo itauzikana, wewe maisha yako itakuwa haiko tena mudunia.
Wewe hapa na audience. Audience. Audience.
Napenda message hii ifikirie Wakongomani wote na ifikirie watu wa FARDC wote wanaopatikana kuanza wanaopatikana maeneo ya Kamanyola kwenda mpaka Uvira na kwenda mpaka kule.
Uambie wana
Kama utakuja maeneo ambapo wazalendo wanapatikana juu ya kuuzisha na kusaliti Wakongomani, ujue hii nchi bataikulaka na we utakuwa haukuwake tena.
ona.
Na mkisia kuna vita wazalendo na FARDC itakuwa juu ya usaliti. Hatutakubali sisi Wakongomani ili mtu aitwe juu FARDC juu ni jeshi ya serikali asaliti nchi. Hila haitawezekana ile.
Na ile itabidi sisi kuliko ni kupiga kwanza M23, tutapiga kwanza wale ba FARDC basaliti. Habari zao zote tunazijua na mbinu zao zote tunazijua. Kwa hiyo tunakuambia wewe mahali popote pale ulipo, ikiwa kama unakuja kujichanga na wazalendo aidha na wakongomani halisi juu ya kuhusisha eneo, jueni ya kwamba maisha yako iko hatarini.
Sipendi kucheza na wanaume, sipendi
Maisha yako iko hatarini. Sisi hatukuja kupigana tu na M23, tunakuja kupigana na kila msaliti wote anaosaliti nchi. Sasa mkisikia maeneo ingine kuna vita FARDC na wazalendo, jueni ya kwamba ni wa FARDC wasaliti wa nchi.
kucheza na wanaume watakuzoea.
Sisi ni wasaidizi wa serikali, sisi ni wasaidizi wa FARDC. Na mkisikia kama kuna kuwa vita ya wa FARDC na wazalendo, jueni ya kwamba kuna wale ni wasaliti, wale ni wasaliti. Napenda kuwaambia vile mahali popote pale mlipo, nyinyi ambao mnapelekea M23 mahabari, muwaambie ya kwamba kuna vita ambapo iko. Kwanza tutapiga wale wa FARDC wasaliti, baadaye tunapiga M23. Habari za kutishia tunazisikia na mipango yote tunaisikia, me tupo juu ya kutetelea nchi yetu sisi Wakongomani. Mkongomani ni mimi, Mkongomani ni wewe, sisi sote ni Wakongomani. Nasema kama Mkongomani, siseme kama msemaji wa kundi lolote, nasema kama Mkongomani ambapo nina uchungu wa nchi yangu, na ujumbe hii ifikiriwa hata wazalendo. Kuna nani ya wazalendo wengine ni wasaliti. Wazalendo wanajiweka kwamba ni wazalendo, kumbi wao ndio wanawapa maadui habari na kuwapa adui nguvu. Tunasema uwe mzalendo, ukiwa msaliti tunakupiga. Sio Wakongomani. Ukiwa msaliti FR tunakupiga. Kwa hiyo vita tunayo leo haichagui, inachagua wasaliti tu ndio watapigwa na hii vita. Utakaposikia kwamba kuna kuwa eneo wanapigana wazalendo kwa wazalendo, ujue kuna wazalendo halisi na wazalendo fake.
Lali.
Wazalendo.